Emmanuel Yusuf Kimori almaarufu kama Dickson, na leo niko mbele yenu kama fundi, na nilikuwa ninapata wateja wengi ofisini kwangu juu ya kompyuta hizi laptop na desktop computer kwa ujumla wake, lakini leo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu laptop na changamoto zake zina kwa gani napata matatizo gani na jinsi gani huwa tunazihudumia. So karibu sana. Yeah. Na sasa tuitazamie kompyuta ambayo haiwaki. Tukiwa na laptop haiwaki kwa maana imepata short circuit. Circuit ama flow ya umeme kwenye vitu kama kompyuta, simu na vitu vingine vya umeme ni ina flow kama ya maji. Assume maji bomba umeenda umeziba ile tube, ile bomba umezuia, maji yenyewe kule yanaendelea kuflow, yanatafuta sehemu padhaifu, yanapasua, yanaendelea kuvuja. Na umeme una formula hiyo hiyo, hata huu mkubwa wa majumbani. Kwa hiyo kuta sehemu kuna short, basi unaangalia maki ile ni power naendelea kuflow, ina blast sehemu nyingine. Ndio maana vimewekwa vitu kama fuse, vimeweka vitu kama waya ambao una temper, ukipita current kubwa ule waya utaachia. Na kompyuta pia ni hivyo hivyo. Na kompyuta inasababisha vitu gani vinasababisha kompyuta ipate short? Unaweza ukajikuta ni umeme kucheza, kwa sababu umeme wetu majumbani ni alternating current, una alternate, unacheza cheza, unapanda na kushuka. Lakini pia maji kwa chuo, kwa wapi maji yameingia kupitia keyboard, kupitia nifa, maji tu yameingia, lakini pia imesheki, imeanguka. Unajua kompyuta inapotumika inakuwa inazalisha joto, na ikizalisha joto zile nini zinaitwa diode zake, capacitor na vile vifaa vilivyowekwa vichawa. Unaona vichawa hivi? Hii ndio circuit ya kompyuta na hii ni CPU kwa maana control processing unit, na hizi ni ports kwa maana ya VGA ports, na hizi ni zote ni USB ports, na hii ni ports kwa ajili ya battery inakaa hapa, na hii ni ports kwa ajili ya hard disk. Kwa assume imepata short, mimi naifungua nijue kwamba naitengenezaje. Ndo naelezea kwamba kwa nini zinapata short. Ikiwa na joto either ikasheki au ikaanguka, kile kitu kitatempa, kitakatika au kitalainika, kitasheki. Lakini kuna ile short nyingine ya kitu kuungua. Ujue sayansi yetu, teknolojia yetu imeendelea, tumefikia mbali. Kadri tunavyoenda wanapunguza umbo la kitu, lakini wanaongeza ufanisi. Yaani kinakuwa na muonekano mdogo, lakini kina uwezo mkubwa. Ndio dunia tulionayo sasa hivi. Hii circuit ni kubwa sasa hivi, ndogo kabisa hivi, lakini display kubwa. Mfano simu ina kasaketi kadogo kabisa hivi, lakini ina bonge la display, bonge la battery, lakini ule circuit ni ndogo. Kwa nini ndogo? Iwe portability, wanataka urahisi, inabebeka, inashikika. TV sasa hivi ni flat lakini ni nyepesi kubwa, kwa sababu wamepunguza umbo lakini wameongeza ufanisi. Halafu sasa katika kupunguza umbo, hata hizi chip zinazobandikwa humu, hizi AC zinazowekwa, hizi 55 timer, hizi Intel chip, hizi diode, hizi capacitors zinakuwa ni ndogo, lakini zinakuwa na uwezo. Kwa kitendo cha zenyewe kuwa ndogo na zinapata joto, ni rahisi kufa. Ukizingatia mazingira yetu ya kusini mwa jangwa la Sahara, joto ni kubwa, basi unakuta pia vinakufa kiwepesi hivi vifaa. Kwa hiyo tunachoongelea hapo ni kufanya kwa ku apply fan au AC, au unaongeza fan kwa pembeni kukilinda kifaa chako. Bahati mbaya hujaongeza ama inaweza kikife, bahati kisife, lakini kikafa kuja kwangu mimi na jinsi gani nitengeneze ni kufanya replacement kwa kufanya vipimo, niangalie ipi imekufa, kama ni Intel chip, kama ni diode, kama ni capacitor, iwe replaced, ibadilishwe. Lakini hii tunafanya tu, tuna force, lakini dunia ilipofika hizi computers na vifaa vingine vya digital wamepunguza umbo kiasi hiki, wametengeneza pia zipo madukani, ni just matter of plug and play. Kifaa kikifa unabandika kingine. Wenyewe waishahama kwenye mambo ya kukomaa na Intel chip na nini, ni just plug and play, basi maisha yanakuwa yanaendelea. Hii ni kompyuta na tulikuwa tunaangalia leo kwamba ikifa tunafanyaje na kwa nini zinakufa. Naitwa Technician Dickson, karibu sana. Nakusanya vilivyo vyangu. Mwenye swali nadhani kuna, usisahau ku like na kusubscribe channel yangu hapo chini utaona links zinapita na comments, nasubiri maswali yenu. Namba za simu pia zinapita hapo chini utaziona, lakini pia ni 0788 393 440. Natengeneza kompyuta, nafundisha kompyuta, natumia kompyuta, natengeneza simu, natengeneza vifaa vingine vya mawasiliano kwa maana ya IT, electronics na telecommunication. Naitwa Dickson.